Haleluya! Leo ni siku nyingine tunaenda kujifunza somo linalosema maajabu ya bidii. Maajabu ya bidii. Kitu gani bidii inafanya, inaweza ikakufanya kwenye maisha yako? Tukaombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa kujifunza vile vitu ambavyo unatamani tuvijue, tupate maarifa mbalimbali ya kutuwezesha katika hii dunia tukaishi maisha ambayo wewe ulitamani tuishi, tukafanikiwe na kuendelea kwenye haya maisha. Bwana, tunaomba utufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu, tunaomba ukawe pamoja nasi kwa wakati huu ambao tunaenda kujifunza, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tuseme amen. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na maajabu ya bidii. Kitu gani bidii inafanya kwenye maisha yako? Na kitu gani bidii inafanya kwenye maisha yako? Tutaanza na utangulizi. Jambo lolote unalotia bidii, jambo lolote unalotia bidii kwalo, liwe jema au baya, huwa linafanikiwa. Kwamba bidii ina uwezo wa kufanya jambo fulani, jambo lolote kufanikiwa, liwe zuri au baya. Hapo inategemeana sasa unatia bidii kwenye jambo gani. Haya ndo maajabu ya bidii. Ukisoma Mika 7:3 inasema mikono yao inashika mabaya wayatende kwa bidii. Hivyo kunaweza ukashika mambo mabaya na ukayatenda kwa bidii na yakaleta matokeo. Lakini pia ukashika mambo mazuri ukayatenda kwa bidii na yakaleta matokeo. Kuna maeneo mengi hatujafanikiwa kwa sababu ya kukosa kufanya bidii. Hatujafanikiwa kwa sababu bidii haikuwepo hapo. Ndio maana leo tunajifunza bidii ina maajabu gani, bidii inaweza ikafanya nini kwenye maisha yako. Watu wengi wanafanya mambo ila hawafanyi kwa bidii. Ndio maana hawapati matokeo kwa sababu hawafanyi kwa bidii. Mungu wetu anatuonyesha bidii. Wakati anaumba dunia, Mungu alituonyesha bidii kwamba ili vitu vitokee lazima ufanye kwa bidii. Lazima ufanye na ufanye na ufanye mpaka umeona kile ambacho unatamani kukiona kimetokea. Manake hapo umefanya kwa bidii. Hata Yesu hivyo hivyo alivyokuwepo hapa duniani, alifanya kazi yake, alifanya huduma yake kwa bidii. Ndio maana ilikuwa na matokeo makubwa. Jambo lolote unaotaka kulifanya kwenye maisha yako, usipoweka bidii hautapata matokeo, kwa sababu bidii inaweza ikaleta maajabu yake. Destiny demands diligence. Destiny demands diligence. Hatima inahitaji bidii. Hauwezi ukatenganisha hatima yako na bidii. Ili uweze kufikia hatima yako lazima uwe diligent, lazima uwe na bidii. Mithali 12:24 anasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Unataka kutawala maisha yako, unataka kutawala hatima yako, unataka kutawala jambo lolote, lazima uweke bidii. Moja ya maajabu ya bidii inaweza kufanya, inakusababisha uweze kuitawala hatima yako, uweze kuishi. Mhubiri 9:10 anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Lolote ambalo mkono wako utapata kulifanya, usifanye kwa ulegevu, usifanye ili mradi umefanya. Fanya kwa nguvu zako zote, kwa sababu hapo ndipo unapoweka bidii na hapo ndipo utapoweza kupata matokeo. Kama usipofanya kwa nguvu zako zote, kama usipotumia bidii katika kulifanya hilo jambo, manake halitakupa matokeo. Sasa leo tunaangalia maajabu ya bidii, na kabla hatujaendelea kuangalia maajabu ya bidii, hebu tuanze kufikiria au tuangalie nini maana ya bidii. Diligence. Diligence is a careful and persistent work of effort. Ni kufanya kazi au kufanya jambo fulani kwa makini na kwa kuendelea. Unafanya jambo fulani kwa makini na kwa kuendelea, kwa sababu diligence is more than working hard. Bidii ni zaidi ya kufanya kazi, kwa kutofautisha kwa Kiswahili ni kazi kidogo, lakini bidii ni zaidi ya working hard. It's more than that. Kuna vitu ambavyo lazima viongezeke ili bidii iwe bidii. Kwa hiyo bidii is more than working hard. Some people are working hard but they are not diligent. So how Do you differentiate that I'm working hard and I'm diligent? Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia namna gani ukifanya unasema hapa kweli nafanya kwa bidii, na maajabu ya bidii yanatokea kwenye maisha yako. Nothing works without somebody at work. Hakuna kitu kitatokea bila mtu kufanya kazi. Bila mtu kufanya kazi. Ni lazima ufanye kazi. Hivyo bidii, diligence, ni kufanya na kuendelea kufanya mpaka umeona matokeo unayoyataka. Ukiona hujaona matokeo unayoyataka, bado bidii yako haijaleta matokeo. Umefanya tu kazi, you just work hard, lakini bado hujaweka bidii, kwa sababu bidii ni lazima matokeo yaonekane. Tutasema kwamba wewe umefanya bidii baada ya kuona matokeo ya kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo bidii ni kufanya na kuendelea kufanya mpaka umeona matokeo unayoyataka yametokea. Mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo amewahi kusema, living without working is dying without knowing. Unapoishi bila kufanya kazi, unakufa bila kujua. Kwa maana yake mtu ambaye hafanyi kazi kwa bidii au hajishughulishi au hafanyi kazi, yupo tu, huyo mtu ni sawasawa amekufa bila kujijua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kitatokea katika maisha yake. Yeye anasubiri tu the physical death, lakini kihalisia maisha yake yalishakufa. Maanake hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Ndio maana Biblia inasisitiza lolote upatalo kufanya, fanya kwa bidii, fanya kwa nguvu zako zote. Jambo lolote, kwa sababu hufanyi jambo kama unafanya jambo ili upate matokeo fulani. Sasa ili ufanyaji wako kazi iwe bidii, ni nini unatakiwa kufanya? Ni lazima unachokifanya uwe strategic. Lazima uwe na mkakati wa kile ambacho unakifanya, kwa sababu being strategic itakusaidia kupata matokeo ambayo unataka uyapate. Lazima ufanye kimkakati, usifanye tu kama umefanya. Ukifanya tu kama umefanya, huwezi kupata matokeo. Bidii ni ile ambayo inaambatana na kuwa strategic. Lazima uwe strategic. Jambo lingine, lazima uwe persistent. Ufanye jambo kwa kuendelea. Lazima ufanye jambo kwa kuendelea. Usikatishe kile ambacho unakifanya. Bidii ina involve persistence. Lazima upersist, lazima uendelee kufanya mpaka upate matokeo ambayo unataka kuyapata. Ili tuone umefanya kwa bidii, ni lazima uwe knowledgeable kwenye kile ambacho unakifanya, uwe na knowledge ya kutosha. Ukijua na zaidi na zaidi kile ambacho unakifanya, tafuta kujua zaidi na zaidi kile ambacho unakifanya. Hiyo ni bidii. Kwa hiyo bidii lazima uwe na strategy, uwe strategic. Bidii lazima uwe persistent. Bidii lazima kuwe na knowledge. Hiyo ndio bidii inaambatana na hivyo vitu. Mithali 13:16 anasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Hakuna kazi ambayo itafanikiwa bila maarifa. Bidii ni lazima utafute maarifa ya kile ambacho unakifanya. Ukifanya tu bila kufanya, hujafanya kwa bidii, kwa sababu bidii pia inahusika na maarifa. Anasema kila aliye na busara hutenda kwa maarifa. Ni kitu gani ambacho unataka kupata matokeo kwenye maisha yako? Ni kitu gani ambacho unataka kuweka bidii upate? Lazima uhakikishe unakijua zaidi na zaidi hicho kitu unachokifanya. Usifanye tu. Bidii inahusika na uvumilivu, patience. Ili bidii ilete matokeo, lazima hiyo bidii ndani yake kuwe na uvumilivu. Mithali 16:26 anasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Kwa hiyo nafsi yako inapoendelea kuvumilia, kuvumilia kufanya kazi, unajitia moyo, unajitia moyo mwenyewe kupitia kinywa chako, ndivyo unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo bidii sio bidii mpaka kuwe na strategy, uwe strategic. Bidii sio bidii mpaka kuwe na persistence, uende kufanya kwa kuendelea na kuendelea. Bidii haitakuwa bidii kama hakuna knowledge. Lazima kuwe na maarifa ya kile ambacho unakifanya. Bidii haitakuwa bidii kama hakuna uvumilivu. Lazima uvumilie kile ambacho unakifanya, kwa sababu Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Maana chochote ambacho unakifanya utapata. Biblia inasema ukivumilia mpaka mwisho. Maana kile ambacho unakifanya ili tuone una bidii, ili tupate matokeo, lazima uvumilie mpaka uone matokeo yake. Sasa tunamalizia, nini bidii inafanya kwenye maisha yako? Ni maajabu gani bidii inafanya kwenye maisha yako? Ukishazingatia vile vipengele ambavyo nimekuelekeza vya bidii, sasa nini kitatokea kwenye maisha yako?
Cha kwanza, bidii inavutia kibali mbele za watu. Mtu mwenye bidii ni mtu anayevutia. Mtu mwenye bidii ni mtu ambaye kila mtu anatamani kuwa karibu naye. Na zaidi sana, bidii inaweza ikakusogeza juu zaidi hata kwa watu ambao ni wakuu zaidi. Mithali 22:29 inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu wa bidii mahali pake sio watu wa kawaida. Mtu wa bidii mahali pake ni watu wakuu, ni watu wa juu. Kwa hiyo maajabu ya bidii inakupa kibali mbele za watu. Huwezi ukapata kibali hata uombe maombi ya kibali kiasi gani kama huna bidii. Mungu nipe kibali, lakini huna bidii, manake wewe kibali hakitakaa na wewe. Kuna vitu ambavyo vinachochea kibali cha Mungu kwenye maisha yako, mbele za watu na mbele za Mungu. Moja ya vitu ni bidii. Jambo lingine bidii inafanya kwenye maisha yako, bidii huleta utajiri. Mithali 21:5 anasema, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa kuelekea uhitaji. Mtu mwenye bidii ni mtu ambaye hana pupa, hana haraka, hana shortcut kwenye maisha yake. Anatamani apite njia sahihi na kuona matokeo sahihi. Hana shortcut. Wanasema shortcut is always a wrong cut. Hana pupa kwenye maisha yake. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Moja ya maajabu ya bidii inayoweza kufanya kwenye maisha yako, inakufanya kuwa tajiri. Huwezi kuwaza kuwa tajiri na wewe huna bidii katika yale ambayo unayafanya. Bidii inafanya nini tena kwenye maisha yako? Bidii inaharakisha kutimiza maono yako au ndoto zako. Kuna watu ambao wanazunguka mlima hawasongi mbele kwa sababu wamekosa kuweka bidii katika yale ambayo wanataka kuyafanya au wameyakatia tamaa. Lakini bidii inachokifanya inaharakisha kutimiza maono yako. Ni wewe tu kuamua kupambana, ni wewe tu kuamua kufanya bidii kwenye yale ambayo unatakiwa kuyafanya bila kusita. Kuwa strategic, kuwa persistence, kuwa na knowledge ya kutosha, kuwa na uvumilivu wa kutosha. Utaharakisha kufikia maono yako, utaharakisha kufikia ndoto zako. Bila bidii hauwezi kufikia maono yako. Moja ya kitu ambacho kinasababisha ufikie kwa haraka maono yako ni bidii. Kitu cha mwisho, bidii inakuongezea confidence, inakuongezea ujasiri. Ujasiri unahitajika sana katika shule ya mafanikio. Huwezi ukafanikiwa bila kuwa na confidence. Confidence ni muhimu sana kwa mtu kuweza kuishi na kufanikiwa. Inachukua ujasiri kupiga hatua moja kwenda nyingine katika eneo lolote la maisha. Na bidii inakutengenezea confidence, kwa sababu ukifanya bidii ukaanza kuona matokeo, ndipo ambavyo confidence yako, ujasiri wako unaendelea kuongezeka na kuongezeka. Na ujasiri wako ukiendelea kuongezeka na kuongezeka, unakuwa na uwezo wa kuchukua hatua moja kwenda nyingine katika maisha yako. Hivi ndivyo bidii inaweza ikafanya maajabu katika maisha yako. Usiache kufanya bidii, usiache kufanya bidii, usiache kufanya bidii. Bidii kama tulivyosema, ili bidii iwe bidii, ni lazima uwe strategic, ni lazima uwe na uvumilivu, ni lazima uwe persistence, ufanye kwa kuendelea, ni lazima uwe na knowledge ya kutosha ya kile ambacho unakifanyia bidii, na hapo ndipo utaona maajabu ya bidii.